Naye atavaa vipenzi sasa hivi.
Sasa saizi tutafanya nini mama? Manake ili jambo ni kama limekuwa zito na ni zito kwa upande wako wewe.
Yaani mimi kwa upande wangu kweli li swala zito. Kwanza linanichanganya. Usiku hata ule usingizi hivi sipati. Usingizi ule nikifumba macho sipati. Yaani hata sielewi nini hatima yake. Yaani hapa cha msingi nikae tu niangalie manusura Mungu na napataje mwanangu anateseka. Nikiwa kama mzazi naumia. Mimi hata sielewi. Baba mnaweza mkanisaidia, mimi hata sielewi juu ya mwanangu. Hatima yake sielewi. Latifa anamtaka bwana, bwana hamtaki Latifa.
Haya ni mambo mazito. Mambo mazito kweli kweli. Sawa. Yeye Latifa ukimwambia labda kuhusu kuvunjika ndoa yeye ampate bwana mwingine, anaona ugumu upo wapi mpaka anaamua kung'ang'ania kule? Na kule tulisikia kwamba alikuwa anapata vipigo.
Unajua mimi naona mazoea, unajua ni kama tabia. Nahisi maisha yake ule alishazoea. Unajua mwisho wa siku ukishapata shida sana, mwisho wa siku unaona sawa tu. Mimi naona Latifa maisha yake na ule mwanaume ameshazoea. Ila sasa kwa upande mwingine mimi kama mzazi ananiumiza. Siwezi nafurahia mwanangu yuko vile. Roho inaniuma nikiwa kama mzazi, mwisho wa siku atachanganyikiwa. Mimi ninachoogopa mwanangu anaweza hata kunywa sumu. Hicho ndo kinachonitia wasiwasi juu ya mwanangu. Anaweza hata akajiua kwa sababu anampenda mwanaume afu mwafaka upatikana, nafikiri anategemeaje. Na ule mtoto mdogo anaweza kaharibika kisaikolojia, mwisho wa siku anajiua yule. Hicho tu ndo naumia, yani hicho tu ndo kinachonikosesha amani. Sifanyi shughuli zangu kwa raha.
Haya yote unafikiri labda kuna nguvu ya kichawi hapo inatumika au kuna mapungufu fulani ya Latifa ndio yanayosababisha?
Siwezi kuongelea sana swala hilo. Saa nyingine pia vote vinahusika kwa sababu walimwengu kila mtu ana upande wa pili, ana akili yake. Binadamu nao wanaangalia po basi tafalani.
Wewe ni mama mkwe wa Hadija, yule dada, yule wifi yake na Latifa. Uwezo ukamtumia yule labda akusaidia, au labda umeshajaribu hata kuongea naye ajue hili linaloendelea kwa sasa?
Sasa ndugu mwandishi, ikiwa mama yake mzazi amemkatalia huyo atamuelewa? Alomtoa duniani hamuelewi, atamuelewa yule? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ngoja tu tuangalie mwisho wa siku. Mwisho wa siku labda akili inaweza ikabadilika, tuseme hivyo sasa.
Hizi dawa kwamba zinaweza zikachuja.
Kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho, hakuna mancha so marefu sio kuwa na ncha. Ipo siku tu atakapoona hapa nimebugi, basi anaweza akalitani kwa mwenzie, maisha yakaendelea.
Mama, bado umebaki na nguvu moja. Wewe una mtoto wa kiume na yule mtoto wa kiume ndiye aliyemuoa Hadija na Hadija ndiye aliyemleta mama Hadija mjini. Ikitokea wale watu wakitengana, huoni kwamba kutakuwa kuna nafasi? Ikitokea mwanao wa kiume ukasema achane na Hadija, huoni kama ile jambo kwako litakupa nguvu zaidi?
Kwanza mimi katika maisha yangu siwezi kuachanisha ndoa ya mtu yoyote, isitoshe mwanangu.
Yeyote.
Ili iweje kwanza? Mimi nitakaa nitasuluhisha watoto wangu, sio kama ule mtu mzima mwenzangu. Mimi sipendi, nataka mwanangu akae waangalie familia yao, sio kupagalanyika hivyo. Sitaki iwe hivyo. Ndio maana nakwambia wazazi tu tumetofautiana.
Sawa. Sasa yule ni mama mzazi mwenzio, tuseme mtu mzima mwenzio, ambao wote ni mama waliowaunganisha nyinyi ni watoto, lakini kwa hili lilokuja limekuja kuharibu. Kwanza unajisikiaje mtu wa karibu kama yule kufanya hicho kitu alichofanya?
Najisikia vibaya sana. Yaani sijui kwenye moyo wangu, yani sijui kuna kitu gani kimenikaa. Yaani kuna kitu kimenikaa hapa. Sengine natamani hata nipige makelele, dukuduku liishe, lakini nashindwa. Ila ndio hivyo, ukifikiria unajua inauma sana yule mtu wako wa karibu afu anakuja kufanyia vitu vya ajabu eh. Unatamani hata umng'ate, unashindwa. Yaani unamwangalia tu, mwisho wa siku unamwacha tu. Unamtoa fahamu tu, unamuona kama hamnazo basi.
Mwanao wa kiume hili jambo bado hajaliingilia kabisa, yule aliyemuoa Hadija.
Kuliingilia yeye cha msingi, yeye huwa mara nyingi wanaongea tu na ndugu yake. Kwa sababu wale vijana mwisho wa siku atakapotoa nani yake akamfuata Hasani, unajua nini kitaendelea? Mwisho wa siku atapigana, tutafikia mbali, tutaacha, tutaenda kwingine. Unaona? Mara nyingi mwanangu mimi namwambia atumie busara. Ndio hicho tunachokifanya.
Huo upole upole anaoonyesha, huoni kama na mwanao wa kiume anaweza kawa kuna dawa kafanyiwa, kwa sababu kama ni kaka, ndoa ya dadake inavunjika na anayesababisha ni mama yake mkwe. Tulijua labda angefanya jambo kwa ajili ya kunusuru hilo.
Wewe uone hapo una uzito yule mama yake mkwe. Hivi anamkanyaje? Ni vitu viwili tofauti, na ndio maana anaamua akae tu. Ayaangalie yeye anachoangalia na ndugu yake. Mara nyingi anampaga moyo tu ndugu yake. Kwa sababu yule ule ukweni, yani kama kile kisu kimefika kwenye mfupa. Unafikia anafanya nini?
Haofi kwamba Hadija anaweza kachukua tabia za mamake kwa sababu mamake kavunja ndoa kwao kule.
Hawezi. Hata kama we mzazi unaweza ukazaa watoto 10, kila mtoto akawa na tabia yake.
Kweli.
Kila mtoto ana tabia yake. Kwa hawezi.
Tumejaribu kuongea na mama Hadija kwamba wewe hujafurahishwa na hili jambo. Akasema na wewe una mambo yako, kwa hiyo unaficha tu makucha na nini na nini. Hatukumuelewa vizuri, tukataka uthibitisho kutoka kwako.
Na mambo hayo na mambo gani? Yeye anachosema ana na mambo hayo na ficha makucha mambo gani? Mimi natembea na watoto wadogo kama yeye? Eh? Yeye anavaa vipensi mtu mzima kama askari kea, mimi navaa vipensi kama kuruti. Mimi nikavaa vipensi na umri unatafuta nini? Mwanangu avae kipensi, mimi nikavae kipensi atafuta nini? Tunafanana nini? Anajitetea tu. Kila mwamba ngoma utetea kwake, muache tu avutie kwake. Yale maji yashamwagika, nani hawezi basi. Anaazilika tena mtu mzima na na manga manga cha kusema akioni.
Anasema yeye watu wanamuonea wivu kwa sababu yupo na kijana na marafiki zake yeye, hata wale marafiki zake wa kike mashoga zake ni wale watoto wadogo wadogo.
Sasa wewe mtu mzima uko na marafiki watoto wadogo, wanamshauri nini? Sikumcheka ujinga. Sana sana mimi ninachomwambia mtu mzima mwenzangu anajizalilisha. Yule mtu mzima akae angalie watoto wanafanya nini. Yule ndo akurekebisha familia yake, sio yeye kubomoa familia za watu. Yeye mtu mzima. Alafu kitu kimoja ndugu mwandishi nikwambie kitu. Hichi kidole unachomnyoshea mwenzako mwisho wa siku hivi ngapi vinakunyoshea wewe? Yule mama aangalie hatima yake ni nini. Leo limempata hili Latifa, kesho itakuja kumpata mtoto wake, ataumia.
Tunakumbuka kipindi kile aliingilia kati kweli aliposema ndoa ya mwanae ipo hatihati kuvunjika.
Mbona yeye aliumia? Lakini mimi nasemaje, ili trailer litakuja kumtokea kubwa, povu litamtoka yule mwanamke. Yes, anaona la kugombanisha ndoa za watu, lakini ipo siku litakuja kuingia kwenye familia yake.
Anasema nyinyi watu wazima kidogo mna mambo ya kizamani, mavazi yenu, ushauri wenu, nyinyi ni kushauriana mambo ya kizamani zamani tu, ni kama shamba fulani mlionao.
Kwani ushauri wa zamani upi na sasa hivi upi?
Yeye alichokuwa anaongelea kikubwa kwamba wananishauri sijui nivae nguo za kujifunika nini, mimi saizi bado ni mambo yangu ni ya ujana ujana.
Utu uzima pia stara inatakiwa. Utu uzima utazaji nguo fupi? Hivi mimi sasa hivi nivae kimini, Bamedi avae kimini. Mimi tena mama ambaye na watoto wangu sasa hivi na wakwe nikavae kimini natafuta nini? Au nikavae pensi natafuta nini? Nikavae singlet kama nataka kwenda gym kama yeye. Na mzigo uko pale kifuani natafuta nini? Akavae t-shirt. Yani anachekwa yule mama ila tu jioni. Kila anakopita anazomewa mtaa mzima, aone aibu, mwisho wa siku anakaa ndani. Yeye mwenyewe anaona furaha, hakuna maisha. Inabidi uwe huru. Kama kwa umependana na mwanaume wako, mnachojificha ficha kitu gani? Kuweni huru. Na utapata laana za walimwengu kwa kitendo ulichomfanyia mwanangu.
Anabemenda watoto wa wenzake.
Naye kwako atabemendewa, ipo siku tu.
Okay. Mama, tumefika pabaya. Hatukutegemea kama haya mambo yatakuja kufika kote huku yalikofika, na tulitegemea yule mama kwa sababu mwanzo tulimuuliza akasema mimi sitembei na wewe mwanaume, ila akasema amefanya hivyo kwa ajili ya kumkomesha tu Latifa. Ili wewe kwanza sasa tutafanyaje ili maana ni kama tumeshakosa cha kufanya.
Sasa wewe mwandishi, yule pale kamkomesha Latifa kapenda. Kumkomesha Latifa angekuwa kamkomesha afu kamwacha yule mwanaume, mbona bado anamng'ang'ania? Yule anamkomesha alimpenda yule bwana. Wewe unavyoona pale kamkomesha na kati bwana kampenda. Sema kanogewa, kanogewa. Kaona mwanangu anafaidi kaliingia yeye galika. Mwacha pambane nalo. Kuvuja kwa pakacha na ya mshukuru. Sasa ingine alikuwa anavumilia na mengi na mwanangu, mwache naye amsaidie. Isipokuwa tu amuache mwanangu atulie. Wasimtie mwanangu stress, mwisho wa siku mwanangu akanywa sumu staki.
Okay, mama, maneno ya mwisho mwisho hapa wakati tunamaliza maliza, labda unaweza kusemaje hapa mwishoni?
Yaani mimi ninasema, namsisitiza tena wewe mwanamume. Asani, endelea na maisha yako.
Kaa ufikirie, naomba umletee mwanangu talaka. Mwanangu aendelee na maisha yake. Utakapomletea talaka Latifa atakubali matokeo kuliko unachomnyenga-nyenga. Mi kama mzazi sipendi, nataka mwanangu awe huru.
Lakini mwanao naye anasema hataki talaka.
Ataitaka watoto atakapoona karatasi iko pale watakubali matokeo. Atamng'ang'ania sana kwani babake mzazi wao atakufa naye.